Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena.
Amen.
Yes, kwa ajili ya siku nyingine ya pili ambayo ametupa, na usiku huu tunajua unaposikiliza haya maombi ni usiku wa Jumapili sasa.
Mm. Mm.
Siku imefanya nini?
Amen. Mm. Imefika.
Imefika, lango la siku limefunguka.
Mm.
Na tunamshangilia sana Mungu kwa ajili ya siku ya hukumu ambayo imefika.
Amen. Amen. Mm.
Siku ambayo kila ambacho kilikuwa kimesemwa kinyume na wewe kinavunjika.
Amen. Mm.
Kila ambacho kilikuwa kimepandwa kinyume na wewe kinabomolewa.
Amen.
Kila ambacho kilikuwa kinataka kukuharibu kinaharibiwa.
Mm. Amen.
Leo ndio hiyo siku. Na sisi tutaisemesha siku yetu mapema sana.
Amen. Mm.
Wakati wao wamejiandaa kuiharibu, kuiloga, kuitamkia maneno, sisi tunawawahi.
Amen. Mm.
Kwenye lango la siku linapoanza, na sisi tunawawahi.
Mm. Amen.
Leo ni siku yetu ambayo tutakuwa na ibada. Masaa machache yajayo
Mm. Yajayo, tunakuwa pale Kiramu.
tutakuwa pale Kiramu Hall kuanzia saa 3 asubuhi, lakini watu wao wanaanza kufika kuanzia saa 1, wengine saa 2.
Mm. Yes. Mm. Karibu sana sana.
Karibu sana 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 sana.
Mm.
Lakini hapa tutakuwa tuna session ya asubuhi ambayo tulifanya maombi kwenye siku ya kwanza, na sasa hivi tunataka tuingie kufanya maombi kwa ajili ya session ya mchana.
Mm. Mm.
Session ambayo ni ya watu wote.
Mm.
Session ambayo Roho Mtakatifu aliniambia hii unaitwa mchana wa hukumu. Yaani kazi ni moja, kuhukumu kila madhabahu za kipepo, kuhukumu kila matendo ya kipepo.
Amen. Ni moja kila madhabahu. Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema Yesu alipokufa tulipewa kila kitu.
Amen.
Kwa hiyo tunapoenda kuhukumu hatuendi kujaribu.
Mm, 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 mm. Yes. Amen.
Unanisikia?
Amen mama kabisa.
Hatuendi kujaribu, tunaenda kuchukua.
Ndiyo. Kuchukua.
Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu tulishapewa miaka mingi iliyopita.
Amen. Amen. Mm.
Yesu alipokufa tulishashinda.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Sasa kwenye huu mchana, kwenye session ya pili, tutakuwa tuna maombi ya aina mbalimbali ambayo tutayaongelea kidogo.
Amen. Mm. Mm. Mhm.
Tutakuwa tuna maombi yale ambayo kila mtu atasema kwenye ataomba mbele za Mungu mwenyewe, ataandika kwenye karatasi au kwenye nini, ataamua mwenyewe, au anaweza akasema mdomoni.
Mm. Amen. Mm.
Lakini ombi jingine la pili tutaweka wakfu watoto wazaliwa nini wa kwanza.
Mm. Wa kwanza. Mm.
Hiyo ni muhimu sana. Unapoona madhabahu imetajwa, ujue pia mzaliwa wa kwanza lazima afanye nini, atajwe.
Mm. Mm. Atajwe. Amen.
Lakini pia tutakuwa tuna maombi mengine ya mwisho ambayo tutaandika sasa kwenye makaratasi kwenye mikoa ambayo tumefanya nini, tumezaliwa.
Mm. Mm. Tumetutaliwa eh. Mm.
Umezaliwa wapi na ni kitu gani ambacho kilitokea, na nitakuelezea.
Mm. Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, nataka unisomee ule mstari ambao Roho Mtakatifu alitupa, Yeremia 1 mstari wa 10.
Mm. Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema nini?
Neno la Mungu linasema hivi, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Yes. Ili kufanya nini? Na kupanda.
Mm.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku 7 ambazo tulikuwa nazo.
Amen. Mm.
Kama unatusikiliza na haukuwa umezijua, basi session zote ziko YouTube.
Mm, mm, mm.
Zote utazipata, ambazo tulivunja madhabahu za giza na tukapanda madhabahu za Mungu kwenye familia zetu.
Yes, yes kabisa. Madhabahu ya za Mungu. Mm. Amen.
Hii ibada kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu alisema anataka avifanye tutakapokutanika pamoja.
Mm. Mm.
Wale wengine ambao wako mbali, wako online, watashiriki kwa namna ya wao kwa online.
Mm. Mm.
Lakini nilikueleza nikakwambia madhabahuni ni sehemu ambapo vitu vya kutoka kwenye ulimwengu wa roho vinapita kuja kwenye ulimwengu wa nini?
Mm. Wa mwili.
Wa mwili.
Mm.
Unamuona Yeremia akiwa anasema Mungu anamwambia kwamba nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili ufanye nini?
Mm. Mm. Ya, na juu ya falme. Yes.
Ung'oe.
Kung'oe, kung'olewa, kubomolewa, kuharibiwe, viangamizwe.
Manake kuna vitu vinatakiwa vifanye nini? Ving'olewe. Vingine vinatakiwa vifanye nini? Vibomolewe. Vingine vifanye nini? Viharibiwa. Vingine vifanye nini? Viangamizwe. Kwa hiyo manake hapa tulifanya kazi chache sana.
Mm,
Kuna kazi bado hatujafanya nini?
mm.
Hatujazifanya.
Hatujakufanya kabisa.
Madhabahu inatakiwa ifanye hivyo vitu vyote.
Mm.
Ing'oe, ibomoe, iharibu na iangamize.
Ibomoe, iharibu, iangamize.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vimebakia vya kuharibu na kuangamiza, lazima vitokee.
Mm, mm, mm. Amen.
Ni nini ambacho kiko kwenu?
Mm, mm, mm,
Ni nini ambacho unacho wewe? Ni laana gani ambayo unaiona imetolewa? Kwa sababu chochote unachokiona kibaya kwenye maisha ya mtu kimetamkwa kwenye altar.
mm, mm. Amen.
Altar ndo the highest grade, mwanangu, ambayo inaweza kuharibu maisha ya mtu.
Okay. Mm, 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 mm,
Altar ina uwezo wa kukubeba wewe na vitu vyako na wewe ukiwa hujui. Nitafundisha Jumapili. Watu wengi waga waelewi kwa nini ukishaanza kwenda kwa mganga uachi kwenda.
mm,
Neno kwenye altar nisema kuna vitu vitatu.
mm. Ulisema mm, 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 mm.
Nimesema hichi kitu mwezi mzima. Mungu wa madhabahu, sadaka inayotolewa juu ya madhabahu na kuhani anayesimamia madhabahu.
Na kuhani. Mm, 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 mm,
Mtu haelewi kwa nini akianza kwenda kwa mganga aachi.
Sadaka ulioitoa siku ya kwanza ilipeleka moyo wako kule. Ndio maana hata ukipata changamoto kidogo na mwaza babu, ngoja niende kwa nani?
Mm. Mm.
Kwa babu.
Kwa babu eh.
Ni kama mtu anayetoa sadaka kwenye madhabahu hii ya kwetu.
Mm. Mm.
Ukipata shida kidogo sana, no, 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 ngoja nimsikize Mami Mocky.
Mm.
Sasa madhabahu nyingi zimewabomoa watu na kuwaharibu watu na kuwang'oa kwa sababu ya sadaka walizoweka juu ya hizo madhabahu.
Mm. Mm. Kuharibu watu Mm.
Kuna system imeingia siku hizi, nitasema zaidi Jumapili, ya watu wanasema najiungamanisha na madhabahu.
Mm. Mm. Yes, na madhabahu.
Unaijua madhabahu unajiunga nayo?
Mm.
Unamjua Mungu unayejiunga naye? Kwa sababu kama hiyo madhabahu haina Mungu wa kweli, au kama hiyo madhabahu ina uzinzi, unajiunganisha na maneno, unajiunganisha na uharibifu wa hiyo madhabahu, unajiunganisha na vitu vinavyobomolewa juu ya hiyo madhabahu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nataka niwaelekeze watu Jumapili hii, madhabahu zote ulizowahi kujiunga nazo na zilikuwa za kipepo zitabomoka.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo maanake kuna mahusiano kati ya watu na waganga yataisha.
Mm. Amen.
Kuna mahusiano kati ya watu na wale watumishi wa Mungu wa uongo yataisha.
Yataisha. Amen.
Kuna mahusiano kati ya watu na dini zao ambazo zilikuwa ziwapeleki mbinguni yataisha.
Yataisha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndio vitu vilivyokuwa vinakuzuia wewe.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia hakuna madhabahu ya nguvu za giza inayoweza kusimama mbele ya madhabahu ya Mungu wa kweli.
Mm. Amen. Amen.
Chochote ambacho ni cha Mungu wa giza hakiwezi kusimama. Na kwa sababu gani nasema hivyo?
Mm.
Kwa sababu nina uhakika huo.
Mm.
Shetani alipofikiri Yesu mauti imempiga, kumbe ilikuwa haijampiga.
Mm.
After 3 days
Amen. Mm.
that spirit rose up.
Mm.
Neno la Mungu linasema roho ile ile iliyomfufua Kristo ndio inayofanya kazi ndani yetu.
Mm. Mm. Mfufua Yesu. Amen.
Manake kile kilichomsaidia Yesu akashinda mauti ndio kitakachotusaidia sisi Jumapili kuingia kwenye hukumu kinyume na nguvu za giza.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mstari mmoja kwenye Biblia ambao nataka tuusome kabla tujaingia kwenye maombi.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa kuna mungu walikuwa na mwabudu wa Filisti kipindi kile.
Mm. Mm.
Huyo mungu alikuwa anaitwa nani?
Dagon.
Dagoni.
Mm.
Neno la Mungu linasema, hebu tusomee.
Mm.
Hebu soma Samueli wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Okay. Mm. Okay mama, neno la Mungu linasema Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni.
Ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Dagoni alikuwa sio mungu wa kweli.
Mm.
Dagoni alikuwa ni ile miungu ambayo Wafilisti walikuwa wameamua kuiabudu. Neno la Mungu linasema waliponyang'anya sanduku kutoka kwa wana wa Israeli, wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni.
Mm. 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 Wakaliweka. Yes.
Nimetembea na watoto wangu mwezi mzima nikiwaelekeza matambiko sio kitu cha Mungu, nikiwaelekeza kuvunja vinyumba vya madhabahu za miungu.
Eh, eh. Mm.
Unakutana hilo neno kwenye Biblia. Manake kila miungu inajengewa nini?
Mm.
Nyumba.
Nyumba. Amen.
Kosa walilolifanya, walimchukua Mungu wa kweli wakamuingiza ndani ya nini?
Mm. Mm. Ya nyumba ya Dagoni.
Nyumba ya Dagoni.
Mm.
Mwezi huu mzima nilikuwa nikiwaambia watu tunaenda mpaka kijijini kwenu, tunampeleka Mungu.
Mm. Kwetu. Mm. Amen.
Tunaenda kwa upande wa baba, tukaenda upande wa mama, kwenye madhabahu za kichawi, tukaenda kwenye madhabahu binafsi.
Tunampeleka Mungu. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen. Amen.
Nini tulikuwa tunafanya? Wakati hawa walichukua sanduku akalipeleka, sisi chini ya damu ya Yesu tulilibeba sanduku wenyewe tukaliingiza kule, kwamba hawa wanasema madhabahu ya kwao ina nguvu, ngoja sisi tumbebe Mungu twende naye.
Mm. Mm. Amen. Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Nini kikatokea?
Amen. Neno linasema na watu wa Ashdod walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
My God. Neno la Mungu linasema hivi, walipoamka siku ya pili, manake waliliacha lile sanduku overnight, usiku mzima.
Mm. Mm. Ni sanduku ndani, yes.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu.
Amen. Mm.
Neno la Mungu alisemi walienda kumwambia Dagoni apige magoti.
Mm-mm.
Neno la Mungu alisemi kuna sadaka iliachiliwa. There's something I want to tell you.
Mm-mm.
Na nataka nimwambie kila mtu anayetusikiliza usiku huu wa mwisho kabla ya kuja kucha.
Mm. Mm. Amen.
Neno la Mungu alisemi kuhani alikuwepo.
Mm.
Nini kinatokea?
Mm.
Madhabahu ya Mungu wa kweli ikisimamishwa na madhabahu wa Mungu ambaye sio wa kweli, haijalishi kuna kukemea au hakuna, miungu lazima ipige magoti.
Mm. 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 Amen.
Ndio maana saa nyingine mtu anakuja kwenye ibada, mimi sijaombea HIV, sijaombea kansa, mtu anapona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Every knee shall bow down.
Mm.
Kila goti lazima lifanye nini?
Amen.
Lipigwe.
Lipigwe.
Kwa hiyo unamuona Mungu wa kweli anaposimama mahali hahitaji kelele, hahitaji kupigiwa kelele.
Mm. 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 Yes. Mm.
Unajua kina kirefu Hakina kelele.
Mm. Mm.
Hahitaji kuambiwa mimi ndio Mungu wa kweli.
Yes.
Unakumbuka siku moja nilikwambia niliotaga ndoto?
Mm.
Unakumbuka?
Mm.
Kuna mtu akanishushua ndani ya ndoto.
Yes, nakumbuka.
Akaniambia you don't have to tell us kwamba wewe una kitu cha Mungu au unajulikana.
Kwamba wewe ni wa yes. Mm.
Ukijulikana tutakujua.
Utakujua kabisa, nakumbuka.
Manake Mungu wa kweli hahitaji utambulisho.
Mm.
Akitokea mahali vitu vyote vinainama.
Anajulikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio siku ya Jumapili itakavyokuwa kwetu.
Amen. Mm.
Tutakapoanza hii ibada, Mungu wa kweli atakaposimama, I'm telling you demons will be manifesting like nobody's business.
Mm. Mm. Amen.
Ndio maana kwenye ibada huwa saa nyingine nasema hili neno ya kwamba sihitaji kukemea pepo, pepo anajua anatakiwa atoke, kwa sababu mbele za Mungu wa kweli yeye hafai kitu.
Mm. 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 Amen.
Unamuona huyu alikuwa ndo famous. Ni kama ambavyo kijijini kwenu wanachinja mambuzi, wanachinja makuku, wale ndio famous, wale ndio wanajulikana, wao wana Mungu.
Mm. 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 Mm.
Lakini atakapotokea Mungu wa kwako wewe, atakapotokea Jehova Shama, atakapotokea Simba wa Yuda, miungu yote itapiga kifudifudi.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hatutahitaji kuwa na kelele.
Mm.
Jumapili mimi sitahitaji kuiambia miungu toka, inajua inachotakiwa kufanya.
Amen.
Yesu akisimama mahali, everything is bowing down.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunafanya maandalizi ya ibada sio kwa kumwambia Mungu nenda kapigane, kwa sababu tunajua ameshinda.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Tunafanya maandalizi ya ibada kwa sababu ya mioyo yetu.
Mm.
Tutakapofika bebe kwenye vesi ya Elia, utaona Elia wakati anaomba alikuwa anamwambia nini Mungu? Ya kwamba ufanye ili watu hawa mioyo yao igeuke.
Mm. Yo yao.
Kitu gani Mungu anakitaka Jumapili?
Mm.
Moyo wako ujue yeye ni Mungu katikati ya miungu.
Amen.
Moyo wako ujue una baba ambaye akisimama anaweza kufanya. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza baada ya alfajiri.
Mm.
Hebu tuendelea kutusomea mbele.
Hmm. Inasema hivi, wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena.
Yes. Sabrohande.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Kifudifudi. Wakaitwaa Dagoni. Unasikia neno hilo bebe?
Mm, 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 mm,
Wakaisimamisha mahali pake. Lini Mungu alisaidiwa? Manake hata tukivunja altar wakaenda tena kupanda.
mm. Eh, amen.
Unanielewa?
Eh, okay.
Kuna watu ambao wanasema oh, wataenda kufanya matambiko tena. Una wasiwasi gani? Bado ni Mungu ambaye ni mdogo mbele ya Mungu wa miungu.
Mm, mm,
Halafu nataka nikuambie kitu hapa, kuna siri kubwa sana ambayo ipo kwenye hii mistari.
mm,
Ukinisikiliza vizuri, mtu unayenisikiliza popote ulipo duniani, you hear me.
mm, mm,
Neno la Mungu linasema mara ya kwanza alipoamka alfajiri, manake huyu alipigwa wapi?
mm.
Usiku.
Yes.
Ndio maana nimesema haya mambo tunafanya nini usiku.
Mm. Usiku ndio.
Waliona matokeo asubuhi.
Mm.
Hawakuanza kuomba asubuhi,
Mm. Anasema alipoamka alfajiri.
alfajiri, manake mida ya saa 11 show ilikuwa imefanya nini?
Mm.
Imeisha.
Imeisha. Mm.
Is God speaking to somebody?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Wakaamka wakikuta matokeo.
Mm.
Ni kama ambavyo watu hawataelewa ulijibiwaje haraka vile, kwa sababu ulifanya kazi usiku.
Mm. Amen.
Vitu vyote vinavyohusiana na madhabahu za Bwana vinamalizwa nini?
Mm. Mm.
Usiku.
Usiku. Amen.
Usiku. Kuna siri kwenye kumaliza mambo usiku.
Mm.
Hata Yesu alipokuwa akienda kutibu au kuponya watu the next morning, alilala mlimani overnight.
Mm. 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 Mm.
Akiamka kesho yake ndio watu wanamkuta he's as fresh as you can't imagine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Anasema tena aya, wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena.
Mm. Mm.
Walipoamka tena kesho yake, manake usiku ndo Mungu alikuwa anaipiga.
Wakaikuta, yes.
Ndio maana wachawi supernaturals, wote wanaojua supernaturals wanafanya kazi usiku.
Mm. Mm. Usiku. Mm.
Niliwafundisha kipindi fulani majira na nyakati, nikasema usiku hutolea maarifa nini usiku.
Yes. Usiku, eh.
Ule ndio muda vitu vinakuwa transferred. Ule ndio muda miungu inapigwa.
Mm.
Ule ndio muda, ndio maana Mungu aliwaambia pakeni damu kwenye miimo ya milango, nitapita usiku wa manane.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo manake hata leo tunamaliza ibada muda huu, tutakapoonana kila mu umeshashinda, tunakuja kupiga muhuri.
Amen.
Hebu endelea tena.
Amen. Anasema na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini.
Vimekatika. Ehe.
Dagoni kasalia kiwiliwili chake tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kilichokuwa kimebaki?
Eh.
Halafu hapa kuna kitu kinaelezewa, ndio kitu ambacho kitatokea kwa watu wote wanaonisikiza na watakaofuatilia ibada ya Jumapili.
Mm. Amen.
Anasema cha kwanza, Dagoni alipigwa kichwa chake.
Mm. Yes.
Kichwa ni sehemu ya fikra. Manake miungu iliyokuwa imeshikilia fikra zako inapigwa.
Mm. Fikra, okay.
The Bible says, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mm. Nafsini mwake. Mm.
Nafsi ni sehemu inayotunza akili.
Yes.
Kuna kipindi fulani, sio kama unakumbuka mwanangu, mwalimu Mwakasege alikuwa anapita na somo la akili.
Eh,
Akasema kwenye nafsi ya mwanadamu ndio akili inakaa.
ndo akili za yes.
Kuna ubongo na akili. Kwenye kichwa unakaa ubongo, kwenye nafsi inakaa akili.
Mm. Bongo kwenye nafsi na kaa akili.
Sasa kwa nini Dagoni cha kwanza unaambiwa kichwa chake kilipigwa?
Amen.
Aachie akili za watu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha pili anasema vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika.
Amen. Mikono yake vyote viwili. Eh, eh, vinavyo
Kumbuka nimekusomea Yeremia nikakwambia kuna vinavyobomolewa, vinavyoharibiwa na vinavyong'olewa na vinavyoangamizwa.
na vinavyoangamiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa utagundua miungu ina namna ya kukatwa katwa.
Amen.
Dagoni kwanza alipigwa kichwa, fikra ikakaa wazi.
Mm. Kichwa.
Mtu anajiuliza miaka yote kwa nini kwa si apply kazi?
Mm. Eh.
Miaka yote kwa nini kana huyu mwanaume muongo? Miaka yote kwa nini kwa simwombee mwanangu?
Mm.
Miaka yote kwa nini ilikuwa sioni?
Yes, kwa nini kwa sioni?
Sasa kuna watu ambao kichwa kinajumlisha macho, masikio, pua, mdomo.
Mm. Mm. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Lakini kitu cha pili anasema vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika.
Amen. Tanga vya mikono yake viwili. Mm.
Walipofumbuliwa macho wana wa Israeli ule usiku, wakaambiwa usiku huu wa leo ni mwisho wa mateso kwenu. Kichwa cha Dagoni kilikatika.
Amen.
Lakini Mungu akawaambia hamtatoka mikono mitupu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia nendeni mkatake.
Amen.
Maana yake kuna uchumi Jumapili unaachiliwa.
Eh. Amen. Maanake tutatajirika Jumapili.
Yes, vitu vyako vyote vilivyokuwa chini ya miungu, vilivyokuwa chini ya miungu vinakatwa.
Vyote. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu anasema vipo vimelala vizingitini.
Amen. Vizingitini.
Kuna kitu kinaitwa usingizi wa mauti, vitalala.
Mm. Mm.
Vizingitini ni kwenye kona. Kumbuka nguvu za giza huwaga zina malango, zinapita kwenye kona.
Mm. Zinapita kwenye makona
Manake uchawi wote uliokuwa unapita kwenye kona yako, kutakapokucha umepigwa.
kwenye kona. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu anasema Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu.
Amen. Kasalia kiwiliwili chake tu, maanake hakuna kitu.
Hakuna kitu. Kiwiliwili ni kuanzia kwenye kiuno kushuka nini, kushuka chini.
Mm. Chini.
Kwa nini kilibakia kiwiliwili peke yake?
Mm.
Miungu ina uzao, kama ambavyo upande wetu kwa Mungu kuna uzao.
Mm.
Mungu alipiga, akapiga, akapiga kwa sababu wale hawakumruhusu apige. Lakini unapomsogelea, kuna kitu nataka nikufundishe.
Mm. Mm. Mm.
Unapomsogelea Mungu, maanake kuna ubaya uliokuwa ndani yako automatically unaondoka.
Mm. Mm.
Lakini session inayobakia ni ya wewe kumaccept ili amalizie. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Sauli hakuwa prophet.
Amen.
Lakini siku moja alipoenda kwa wana wa nini?
Mm. Wa manabii aka yes, yes, amen, yes, ndio.
Wa manabii, he started prophesying. Unanielewa? Lakini neno la Mungu linasema baada ya kuprofesai alipotoka hakuendelea kuprofesai.
Mm. Kabisa.
Kwa nini Dagoni alibakia kiwiliwili? Kwa sababu Wafilisti hawakusema amaliziwe.
Hawakumsimama ziwe.
Kwa hiyo wakati Mungu anaweza kukufungua fikra yako na akakupa uchumi wako, lakini wazaliwa wako ni kazi yako wewe kuhakikisha unaangusha kilichobaki.
Amen.
Ndio maana Dagoni alibakia na nini?
Amen.
Na kiwiliwili.
Na kiwiliwili.
Ukitoka hapo unamuona Elia. Elia ndo alimruhusu Mungu akasema na ijulikane.
Mm.
Sasa ukiangalia story ya Dagoni ukaunganisha na upinzani ambao Elia alikutana nao na akasema nitamwambia Mungu, manake ni nini?
Mm. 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 Mm.
Manake ni kwamba Elia ni kama alimalizia kiwiliwili cha nguvu za giza. Manake kulikuwa kuna maprofeti wa Baali, wale ulikuwa ni uzao wa Baali.
Mm. Mm.
Manake kilikuwa ni sehemu ya kiwiliwili kwenda wapi?
Mm.
Kwenda chini.
Kwenda chini. Okay. Amen.
Unanielewa mwanangu? Kwa hiyo sasa Elia ilimlazimu aseme mdomoni mwake kwamba na hichi ninakimaliza, na hichi ninakiondoa, na hichi ninakifanya hivi.
Amen. Mm. Mm. Amen. Amen.
Jana tuliomba tukasema Mungu anajaza maneno kwenye nini?
Amen.
Kwenye vinywa vyetu.
Vinywa yes. Amen.
Unanielewa?
Mm, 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 mm,
Sasa Jumapili kutakuwa kuna sehemu ya Mungu. Ndio maana utashangaa na kufumbua macho. Ndio maana watu wengi wanatuma message, mama, tangu jana tumeanza maombi ya maandalizi, najiuliza kwa nini kwa siji.
mm, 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 mm.
Najiuliza kwa nini iliignore, kwa sababu kuna kitu kimepigwa. Praise the name of living God.
Amen.
Lakini unapomuona inapokuja swala la wewe mwishoni, ni wewe kufanya maamuzi.
Mm, mm, mm,
Sasa Mungu ninakukaribisha. Ndio ile nikasema Mungu ni mstaarabu, haingii kwa mtu kwa lazima.
mm, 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 mm.
Lazima apewe nini? Ruhusa. Umpe uzao wako, umpe kiwiliwili, umwambie hadi hichi kiwiliwili cha Dagoni kikate, kilaze chini.
Chukua. Mm, mm,
Alikiacha kwa sababu alikuwa anajionyesha ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
mm.
Hebu nataka unisomee Elia.
Amen. Mm,
Unisome story ya Elia kwenye Wafalme wa Kwanza kuanzia mstari wa 18, mlango wa 18.
mm, mm.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, tusome kuanzia mstari wa 36.
Amen. Neno la Bwana linasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Twende nao kidogo kidogo. Ehe. Sadaka inatolewa juu ya madhabahu. Ehe, jioni. Ehe. Mungu wa babake. Mungu wa babake. Mungu wa babake. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Mm,
Manake kule kwa Wafilisti angetokea Mwisraeli mmoja atakayesimama nje ya kile kibanda au atakayeingia akaona Dagoni alibakia kiwiliwili akasema malizia.
mm, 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 mm. Ndio.
Kuna sehemu ya Mungu na sehemu yako. Ndio maana Elia aliwachwa akajenga madhabahu wenyewe. Kumbuka huyu Mungu aliingia kwa Dagoni. Unanielewa? Elia hakutengeneza hata mwenyewe, aliwacha watengeneze. Manake Mungu alienda kule. Ndio kitu anachokifanya. Hawakumleta Mungu kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alitoka kwenda. Unaona kwa Wafilisti alikwenda. Unaona Elia alienda.
Ni kweli.
Unanielewa? Sasa kwa sababu alienda kumalizia kiwiliwili, alienda kuua uzao. Ndio maana baada ya pale akaingiwa na hofu kwa sababu alipiga kitu kikubwa. Ndio maana baada ya pale Jezebel akamwambia nitakutafuta nikuue. Kwa nini? Kwa sababu aliua wanaye.
Aliua uzao.
Aliua uzao. Ndio maana kama unakumbuka kati ya maombi yanaanza, kabla ya chochote nilifunika uzao wako wote kwa damu ya Yesu.
Wako wote. Yes, ile siku ya kwanza.
Ili shetani asifanye nini? Asifanye malipizi. Kwa hiyo unamuona sasa anafungua mdomo Elia, na ndio kitu tutakachokifanya. Anafungua mdomo anasema, na ijulikane ya kwamba yote nimeyafanya kwa neno lako.
Lako.
Maanake kwenye madhabahu lazima kuwe na neno la Bwana. Lazima neno liwepo ulilopewa na neno unalotaka kuliachia juu ya nini? Ya madhabahu.
Madhabahu.
Tuendelee.
Anasema unisikie.
Unisikie.
E Bwana, unisikie.
Ili
watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie.
Nimekueleza vita vya madhabahu tunanyang'anyiana watu. Mungu anataka watoto wake na shetani anawataka. Kwa hiyo kwa nini Jumapili Mungu atajibu sana? Ili imani yako juu ya Mungu unayemtumikia irudi.
Amen.
He's not doing it ili upone peke yake. Anafanya ili moyo wako umwangalie yeye.
Umwangalie yeye. Amen.
Moyo wako mrudie yeye. Watu wanapoponywa, mwanangu, na zile testimony zinapotumwa, maana yake ni kwamba tumemuona Mungu. Kwa nini nimkimbie Mungu? Watu wengi hawaji kwenye madhabahu za Mungu kwa sababu wameona nguvu kwa shetani. Mtu anakuambia kuna mganga anamjua, huyo mganga azingui.
Na majibu ya haraka haraka.
Kwa nini usiseme yes? Kwa nini usiseme kuna Mungu namjua yuko mahali fulani? Kwa sababu huna confidence. Sasa hii ibada ya Jumapili itakufanya uwe na confidence.
Amen.
Angalia testimony watu walizotuma, watu wanapigwa mawe.
Nyingi. Wachawi wamekufa.
Miti inang'oka, wachawi wamekufa, watu wamepata paralysis.
Yeah.
Hiyo ni kuonesha kwamba Mungu aliingia kwenye kambi ya adui na akafanya vurugu.
Watu wamerudishiwa mali zao.
Wamerudishiwa mali zao, watu wameponywa magonjwa, aibu zimeondoka. Kuna ule msichana ambaye alikuwa anasema alikuwa anajiuza, sauti inamwambia nenda kajiuze, nenda kajiuze.
Kabisa.
Unaona? Lakini baada ya kuomba na kuvunja madhabahu za kipepo, hiyo sauti imeondoka, moyo wake umerudi kwa Bwana. Kuna watu ambao walituma text wengi zaidi ya 20 wameokoka. Kwa sababu unakumbuka kwenye yale maombi, unakumbuka niliongoza watu sala ya toba. People started repenting. Lakini vitu vyote vinatokea kwenye nini? Kama juu ya madhabahu, Mungu anayehukumu atasimama.
Amen.
Unaona? Baada ya hayo maneno nini kinatokea?
Anasema hivi, ndipo moto wa Bwana ukashuka.
Moto ukashuka. Maanake juu ya madhabahu kukiwa na vita, moto ndo unaoshukaga. Kwa hiyo Jumapili hii tunapoenda kuonana, kutakapokucha, yani utakapoona umeingiza mguu wako, umetoka nyumbani kwako pale, moto umeanza. Utaingia kwenye daladala, kuna watu watakaanza kupata shida kwenye daladala. Kimbia usirudi nyumbani. Kuna watu ambao utaamka utajisikia kama unaumwa. Nakwambia njoo uje ufie pale Kiramu, kama utakufa. Tutajua kweli Mungu hayupo. Lakini kwa nini utasikia hiyo hali? Kwa sababu kuna kitu kimeanza. Mwingine utaanza kusikia kama unasikia mauzauza, kwa sababu shetani anataka kufanyaje? Kutoka. The moment umeingia kwenye lile geti la pale Kiramu, kazi imeanza.
Amen.
Moto ukafanya nini? Ukashuka.
Ukashuka.
Ulishuka kwenye nini?
Anasema moto ukashuka.
Ukafanya nini?
Ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Ya kuteketezwa. My God.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema,
Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Jumapili hii watu watasema neno hili,
Bwana ndiye Mungu.
Hakuna stori nyingine. Moto unaposhuka tutajua.
Amen.
Moto ukishuka tunajua. Hatuhitaji mbwembwe, hatuhitaji uongo, hatuhitaji story.
Amen.
Hivi kweli wewe unaweza ukamwambia mtu unaenda kupika afu chini hamna kitu, maana chungu hakiivi?
Yes, haiwezekaniki.
Unanielewa mwanangu? Lakini moto ukiwepo tunajua. Gesi ukiwasha unajua umewasha gesi. Na gesi ikiwa imeisha tunajua imeisha.
Unajua gesi imeisha kabisa.
Sasa Jumapili shetani atajua gesi haijaisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema moto ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketeza. Manake sadaka utakayoitoa Jumapili kwanza inalambwa. Kwa sababu nilikwambia juu ya madhabahu lazima uweke nini? Sadaka.
Sadaka, yes.
Kwa hiyo manake leo ni siku ambayo jiandae. Usianze kwenda kupapasia pochi yako pale. Tunajua neno la Mungu nasema unatoa sadaka kwa moyo wa kufanya nini? Wa kupenda.
Wakupenda.
Natoa sadaka sawa na Mungu anavyokuelekeza. Usijifanye wewe una hela sana. Akikwambia toa 10,000 na una milioni 10, toa 10,000. Simamia kile Mungu anachokwambia ufanye nini? Ukifanye.
Usifanye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema cha kwanza sadaka ikalambwa. Sadaka ndio ilikuwa juu. Alipomaliza sadaka kuni zikapigwa. Alipomaliza kuni mawe yakafanya yakalambwa.
Mawe yakalambwa, mavumbi.
Baada ya mawe nini? Mavumbi yakalambwa. Alafu anasema mwisho ukayalamba maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa nini Mungu ame specify kuni, mawe, mavumbi? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yako unapokuwa kwenye altar, kinachoonekana juu cha kwanza ni sadaka. Lakini chini ya sadaka una hitaji lako ambalo ndio linalochochea ile sadaka, ndio kuni. Chini ya kuni kuna mawe, kuna vitu vimekuwa ni vigumu kwako, huwezi kuviondoa, vimekuwa kama mawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anasema sio tu mawe, kuna vingine mavumbi ni unspeakable. Ni vile viko na wewe, vinatembea na wewe. Kumbuka mavumbi yako kwenye ardhi. Manake hii sehemu, kwa nini Mungu alilamba? Alikuwa anaonyesha hadi ardhi yako nitaibadilisha. Hadi mawe yako yaliokuwa magumu nitayabadilisha.
Amen. Amen.
Hadi kuni zako ambazo zilikuwa ni matatizo nitabadilisha. Lakini cha mwisho anasema ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji.
Amen. Katika mfereji.
Neno la Mungu linasema ndani ya mtu inatokaga chemchemi.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko yote ufanye nini? Uyalindayo, maana humo inatoka chemchemi ya uzima.
Uyalindayo. Chemchemi ya uzima.
Kama unaona Mungu alikausha, maanake hii ilikuwa chemchemi ya kifo. Hii ilikuwa chemchemi ya uovu. Ndio maana anasema ukayalamba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji.
Amen.
Moyo wako una mifereji mingi, moyo wako una mambo mengi, lakini umejaza nini? Kwa sababu maji ni ishara ya Roho Mtakatifu au maji ni ishara ya nguvu za nini?
Za giza, yes.
Za giza. Na ndio kitu cha kwanza ndani ya moyo wa mtu, flow, the flow of the Holy Ghost or the flow of demons. Manake chini kama ulikuwa na mapepo yanayotoa kila siku mwendelezo, kwa sababu maji yanakupa uhai au maji ni mauti. Maanake hicho kitu kitapigwa na chenye kitakaushwa, na baada ya hapo utasema neno moja, Bwana ndiye Mungu.
Bwana ndiye Mungu. Bwana ndiye Mungu.
Bwana ndiye Mungu. Nakwambia hivi, kwa haya maneno niliyokuambia, hata ingekuwa sio kuomba, unajua unakuja kuona nini.
Amen. Yes, kabisa.
We are not here to joke with you. Mtu ambaye umekuja kwenye ibada zetu unajua Jumapili hii kuna hukumu pale.
Amen.
Oh, sijui ni kansa, sijui ni vimbe, sijui ni kodi, sijui ni kazi. Na hii ni session ya pili. Kumbuka tuna session inaanza saa 3 nini? Asubuhi.
Asubuhi.
Hii siku itakuwa ni kubwa vibaya mno. Ni siku ambayo utauona utukufu wa Mungu like nobody's business.
Amen. Amen.
Sasa usiku huu nataka tukafanye nini? Kwanza hapa nitaelezea vizuri badani kwa sababu ya muda. Madhabahu inapenda watoto wa kwanza. Nitakuelezea vizuri. Ndio maana Farao mpigo la mwisho aliuliwa nini? Mzaliwa wake wa kwanza.
Mzaliwa wake wa kwanza.
Maanake hii siku tunaenda kuchinja chochote ambacho kilitolewa cha kwanza kikakupiga wewe kibao, kinakufa kwenye hii madhabahu.
Yeah, yeah.
I'm telling you, kinakufa. Yaani hamna namna, shetani anatubana popote.
Amen.
Lakini cha pili, tutakuwa tuna maombi maalum juu ya mkoa uliozaliwa.
Amen.
Mwanangu Melebi, neno la Mungu linasema Yesu alipozaliwa hawakujua alizaliwa mkoa gani kwanza, waliona nyota.
Yes.
Manake mtu yoyote anayezaliwa kuna kitu huwa kinang'aa, kinasema amefanya nini? Amezaliwa.
Amezaliwa.
Sasa siku zote za kuzaliwa za watu waga kunakuwa na matatizo. Neno la Mungu linatuambia story ya Yohana alikata kichwa kwenye siku ya kuzaliwa Herode. Neno la Mungu linatupeleka kwenye siku ambayo Farao alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. The Bible says ile siku ndo kulikuwa kuna wale wafungwa wawili waliokuwa wametoka gerezani, wakawa wamepewa neno na Yusufu, ambao neno linasema mmoja alikuwa ni mnyweshaji na mwingine mwokaji.
Yes.
Siku ya kuzaliwa ya Farao mmoja alichinjwa. Manake kwenye siku ya mtu anapozaliwa na eneo alilozaliwa kuna tatizo.
Ya kuzaliwa. Kitu
Kuna kitu huwa kinaibwa pale.
kina yes.
Kwa hiyo tutaandika mikoa tuliozaliwa, iwe ulijiona ulikuwa wapi, Kama huna kumbukumbu, wewe utaandika mahali nilipozaliwa.
Kuzaliwa.
Chochote walichokiiba wanarudisha
Amen. Amen.
kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu watu wanachinjana siku za kuzaliwa, wanachinja destiny siku za kuzaliwa.
Amen. Amen. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona Yesu mwenyewe wakati anazaliwa ikapitishwa sheria kwamba watoto wote chini ya miaka 2 wafanye nini?
Mm. Mm.
Wauawe.
Wawawe.
Angalia story ya Musa.
Mm. Wote.
Unaelewa? Sasa kuna kuwa na changamoto, kwa lazima tushughulikie hilo jambo, kwa sababu kama walichukua kitu manake walikitumia kwenye madhabahu.
Mm. Mm.
Ndio maana unashangaa, mbona yule mimi nawaza mimi lakini anafanikiwa yeye?
Mm. Yes.
Mbona mimi najitahidi kufanya kazi mimi lakini yeye afanye kazi anafanikiwa?
Mm. Mm.
Wewe hujawahi kwenda maeneo ya pwani, wazee wanakaa wanacheza bao, lakini they are building houses, wanatembea kwenye kitu gani?
Mm. Eh, kabisa wanatoa, wanakuwa ndo wale wanakuibia nyota yako, anatembea na yes.
Yes, na vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yako. Sasa Jumapili kutakapokucha asubuhi, hicho ndo kitu Mungu atafanya.
Mm. Mm. Amen. Amen, mama.
Hiyo ndo kitu tutatembea nacho.
Amen.
Unanielewa? Kwa utakapotoka nyumbani kwako umebandua mguu kwenye geti, anza kushangilia.
Mm.
Kwa sababu pia nitawafundisha aina nyingine za sadaka.
Amen. Mm.
Nitasema na wewe sadaka za kufanya kwenye madhabahu.
Mm.
I'm telling you, watu wataelewa nguvu ya kusifu na kuabudu.
Mm.
Wataelewa nguvu ya kutoa muda kwenye madhabahu.
Mm.
Wataelewa nguvu ya kutoa kafara. Kuna sadaka ya kawaida na kafara.
Mm. Mm.
Ndio maana anasema akailamba sadaka ya kuteketezwa.
Mm. Mm.
Maanake it was not a normal offering. Kama wachawi kina Balaamu na kina Balaki walikuwa wanajenga madhabahu siku 7, nimeelezea, ili wakuloge siku 7.
Mm. Mm.
Maanake naona kitu cha kufanya ili moto uliowaka usizimike.
Mm. Mm.
Kutakapoonana Jumapili asubuhi hapa, maanake tuna masaa machache sana kwa ajili ya kufika asubuhi.
Mm. Yeah.
Mungu atafanya kitu cha ajabu.
Mm.
Sasa nataka tuombe kwa ufupi tu.
Amen. Mm.
Tutaomba kwa ufupi, kila miungu inayokupinga inyamaze.
Amen.
Unanielewa? Kuna wengine ambao vitu vitakufa hata mkiwa mjafika ibadani.
Amen.
Kuna wengine ambao mtapona.
Mm.
Kuna mwanamke ambaye una shida kwenye mguu.
Mm.
Nasikia una shida kwenye mguu, huo mguu unakuachia sasa hivi na utafika kwenye ibada, na ni mara yako ya kwanza kuja kwenye ibada zetu, naona ukiwa unakuja.
Mm. Amen. Mm.
Kuna msichana mwingine ambaye unahisi kama una chembe ya moyo, kuna kitu kinakubinya.
Mm.
Hiyo ni miungu na kinaachia sasa hivi ninavyoongea.
Mm. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Rakashataya manda.
Naona kikiwa kinaachia ninavyoongea. Kuna msichana ambaye ulikuwa huna kodi, kutakapokucha asubuhi, anza kumshukuru Mungu kwa sababu siku haitaisha utakuwa umepata hiyo kodi.
Mm. Mm. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Sasa nataka usimame hapo ulipo au ukae, lakini get comfortable. Nataka tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu kinyume na kila miungu kwa kifupi, lakini pia tumwambie Mungu asanyamazishe sadaka zao na Mungu akuelekeze kitu cha kumbebea kwenye madhabahu yake.
Mm. Mm. Mm.
Usije kimazoea, kwa sababu hapa tunakuja kwenye siku ya hukumu.
Mm. Mm.
Lakini kingine, Mungu ajulikane kwenye maisha yako.
Mm.
Useme Baba ndiye Mungu, useme Mungu huyu ndio wa kweli.
Amen.
Uwe na neno la ushuhuda, uwe na neno la ushuhuda.
Mm. Mm.
Halafu ujulikane, Mungu ajulikane kuwa ni mwenye nguvu.
Amen.
Sasa nataka tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu anayesikia popote alipo duniani, akiwa anajiandaa kuangalia online, lakini wengine wakiwa wanajiandaa kuja Dar es Salaam.
Ramashakataramasataya. Jedeboro masaka blakataya mande. Riko sheketeri mazataya manda.
Yeko rianda rama shakataya.
Yekobro sokoblo kataya mande bresataya.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Yedebobobo sokobla katala masataya.
Kila miungu, kila miungu ambayo ilikuwa inakupinga juu ya madhabahu, ninaipinga na ninainyamazisha kuanzia sasa.
Yedebo sokoblo kashataya. Rikoporo bobobobobobobo sokobla kataya.
Ikana mashande rebrede bobosa kataya.
Yedebo sokoblo kashataya.
Kila kilichomwangusha Dagoni usiku kinakuangusha na wewe, moto na ukulambe.
Yebresa kapala katala mande bobande. Riko patabashataya.
Kila miungu inayoshikilia hali yako ya kiroho, kila miungu inayoshikilia hali yako ya kimwili, ninaikata kuanzia sasa, ninaikata kuanzia sasa.
Rimoso koblo katalamande. Yekoro mande sokoblo kotolo. Riko posokolo mande. Katika jina la Yesu.
Nanyamazisha makuhani wao, ninawakata makuhani wao, ninazikata sadaka zao katika jina la Yesu Kristo.
Riko tayamande. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rishataya. Zendo brokataya. Riko talamazo tohande.
Antena zao zote zinavurugika, maneno yao yote ninayafuta, madamu walioyamwaga ninayafuta.
Karabababababa shataya. Ripotoboro masataya. Yendeborobo sokotoriamande.
In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yetobla saka plakataya. Yedebo bo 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 bo. Rikoto bresataya.
Mungu tunakushukuru, maana tunajua utafanya, maana tunajua wewe ni mwaminifu.
Lisotoyo mande. Yekotoro mande, yesokoro mashataya, rikolomande.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu tunakushukuru, asante kwa sababu mtumishi wako ametuelezea walipotoa ile sadaka na vitu ulivyovifanya, na ile siku akajua Bwana wewe ndiye Mungu.
In Jesus name. Yes Lord. Yes Lord.
Mungu tunakushukuru kwa sababu baada ya masaa machache siku ya leo Bwana, kwenye ibada wote watoto wako ambao tumekuja Kiramuu Na ambao wanaangalia online, Bwana, tutasema wewe ndiye Mungu, maana tumekuona kwenye nyumba zetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye kazi zetu, kwenye afya zetu, kwa watoto wetu, kwenye uchumi wetu, ukiangusha miungu, ukiangusha sheria, ukibadilisha magonjwa, ukibadilisha katiba, ukibadilisha mifumo, kila mfumo wa nguvu za giza katika jina la Yesu inajulikana leo kwenye madhabahu ya Kiramuu, kwenye Heart of Worship Ministry, ya kwamba wewe ndiye Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. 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 In Jesus name. In Jesus' name. Rakomande zete baba baba. Yes. Rendo bradiso yekokopaya yesondomaya. Yes. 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 Riakoshata rema mama mama, ukiangusha magonjwa. Yes, Lord. Yes, Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes. In Jesus' name. Yes, Lord. Rakamande zendo brada baba bakashaya retomanda. Wewe ukajulikane ni Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yetu.
Rikotayamande. Amen.
Wewe ukajulikane ni Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Wewe ukajulikane ni Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yetu. Baba, ukatutetee siku ya leo, moto wako ushuke juu ya madhabahu.
Amen. Amen.
Nasi Mungu tuseme ya kwamba Bwana wewe ndiwe Mungu.
Amen. Rikosha.
Nasi tuseme Bwana wewe ndiwe Mungu.
Amen.
Baba, ninawaleta watoto wako ambao wanakuja kesho na walioko online.
Amen. Shitabalakataya.
Mungu, nikikusihi ukaseme nao kwa habari ya sadaka wanaotakiwa kuiacha juu ya madhabahu.
Amen.
Wasitoe kwa sababu wamelazimishwa, wasitoe kwa unyonge, e Bwana.
Amen.
Lakini ulisema yoyote aliye na moyo wa kupenda na kutolee wewe, ukawape maelekezo binafsi, e Mungu, kama ambavyo umekuwa ukifanya kila wakati kwenye madhabahu yetu, ukafanye tena na safari hii, Jehova Shama.
Amen. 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 Amen.
Baba, tunakataa kila nguvu za giza ambazo zimepanga kuwazuia njiani ili wasije kwenye ibada, zimepanga kuwazuia majumbani ili wasije kwenye ibada, zimepanga kuzuia miili yao.
Amen. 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 Amen.
Ninakukata kuanzia sasa na ninafungua hilo lango la kuja kwenye ibada in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Anayehitaji usafiri utampa, anayehitaji ruhusa utampa, anayehitaji miguu utampa, anayehitaji afya utampa, anayehitaji kuja na kikundi cha wenzie wote watakuja, anayehitaji kuja na familia nzima wote watakuja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. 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 Amen.
Mungu, tunatamka amani juu ya familia hii, tunatamka upendo juu ya familia hii, tunatamka ya kwamba baada ya leo, e Bwana, mioyo yao itakujua wewe ni Bwana, na ya kwamba hakuna mwingine zaidi yako, na ya kwamba wewe ni Mungu katikati ya miungu.
Amen. Amen.
Baba, na ikajulikane tumefanya yote kwa neno lako.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya ambayo Mungu ametupa neema ya kuwa nayo. Basi leo tunapenda kukujulisha tutaonana pale kuanzia saa 3 kama session inavyosema. I'm all excited
Sana, hata mimi pia.
Tutamuona Bwana pale. Mimi naitwa Mocky Abrahamu Nkonoki, naitwa Minister Mocky kwa kifupi, lakini nilikuwa na mwenzangu ambaye anatoka kwenye prayer department, anaitwa Dada Melebi, na unaweza ukatupata kwenye namba ya simu za huduma 0717 047 067 au 0716 052 202. Na tuna social media handles zetu Mocky Nkonoki kwenye YouTube pamoja na Instagram na Mocky Abrahamu Nkonoki kwenye Facebook. Tumekupa tajia hivyo vitu vyote ili kama una maswali yoyote au una testimony au una sadaka yako, basi you can reach us there. Tunakupenda, tunakuombea na tutafurahi kukuona masaa machache yajayo.
Karibu sana.
Karibu sana, naendelea kumwamini Mungu. Leo tutasema Bwana ndiye Mungu.
Mungu.
Mungu akubariki.
Amen.